Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero viewer, simnamsani kwa ilamsa ya Kiislamu. Baada ya ramsa, alhamdulillah rabbil alamin, tamshukuru Mwenyezi Mungu kuchijalia kila neema. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ivino haluse simneterani somo dakudaha kuvunja kesi au kumfunga mtu kauli, adui wako umfunge kauli. Igalukeni mahali ha kikao ba, igalukeni mahali ha mahakama ba, jinsi ya kudaha kumfunga adui wako. Cha kujamanya ni mbwani ni kutumikira kitabu cha Mwenyezi Mungu ambao ni Qur'ani tukufu. Baada yaho, wongwa upate chupa inritu, mkomba wititu, na ugauke kwamba una ngubiko, na upate na munyu wa mawe, na usole munyu wako wa mawe na ujere momkomba. Unaujera momkomba, wongwa uandike sura ya 98, sura ya 98, Suratul Bayyina. Lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi walmushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyina. Sura ye wongwa wiwandike mwanzo mpaka mwisho. Wiwandike kwa kutumikira kalamu inhitu mwe karatasi ikungala. Baada unayandika, unajika kwa manuizi, manuizi yako no wandika hasi kwamba mie vino namfunga fulani kauli, nafunga kesi fulani, kesi ino ife, mtu uno afunge kauli ya kunisumbula mie ambaye ni adui wako. Ila somo ujamanye kwa zulma, somo ujamanye kwa zulma na ujamanye kwa imani. Insha Allah, unajamanya hivyo, unajamanya hivyo, karatasi yako unajera momkomba uja tayari, utangulize kale munyu wa mawe, waifunga, unofunga unajika, waigala kwa makaburi, wakuiduga kwa manuizi ya kuzima kesi, ya kufunga kauli ya mtu. Insha Allah, na ikazino wongwa uijamanye, ngwa uijamanye siku ya Jumamosi saa 8. Siku ya Jumamosi saa 8 numokungwa ujamanye ikazino yokuandika idikombe dino pamoja na manuizi yako. Insha Allah, Mwenyezi Mungu nachiwafajie kila la heri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.